Ameniambia mpaka atakaporudi, lakini mimi nimeshindwa mwanangu.
Ndio.
Na maana kwamba unamaanisha mimi ndo nimekuibia pochi na simu, si ndio?
Hapana, ninauliza.
Unauliza na shida mdogo wangu, ila utanikumbukaga sana mdogo wangu.
Ah, fresh bana, fresh.
Kila siku huwa naimba na wewe sana. Tumia akili. Wewe ndo umeamua kudhira au?
Ah, kaka kama ameamua kudhira si muache kaka.
Wewe ndo umeamua kudhira au?
Ah, kaka kama ameamua kudhira si muache kaka.
Na wewe naomba uingie ndani.
Wewe naye hayakuhusu, si uingie ndani.
Ah, basi sawa sawa. Hamna ubaya.
Ah, mtoto mwingine nayo noksi. Kaa hapo hapo basi. Ah.
Ah, ni mkeka ulikuwa sio kuchanika kabisa walai tena. Ah, kaka Samiri, huwezi amini mkeka ulikuwa sio kuchanika kakangu. Huwezi amini kaka. Nimekosa hela kabisa kizembe. Ah.
Ali, angalia masaa yote umekuwa kwa za mikeka tu. Utakuwa kama yule mtoto wa kike. Unafanya nini hapa?
We, ondoka hapo. Ondoka hapo.
Huyu vipi?
Ondoka hapo.
Na maana msikii.
Mtoto mwingine bana, yaani kama vile sijazaliwa na nyie. Mbona hamnipendi?
Kwenda huko bana. Ah.
Ondoka hapa bana, ondoka wewe.
Unakuwa na kiburi kiburi tu aisee.
Hivi ni watoto mna shida gani? Mbona nasikia kelele? Ehe, na wewe Amina, kuna shida gani mbona umenuna?
Yaani mama mdogo kaka Samiri na kaka Ali wanapenda kweli kunionea humu ndani. Sijui mimi sijazaliwa nao.
Ehe, kwani imekuwaje mwanangu? Maana watoto sasa hivi wameshakuwa kama ndo vidume humu ndani.
Yaani mama mdogo jana baba mdogo katoa 300,000 tugawane laki laki, lakini nimepewa 10,000 tu.
Hivi kaka unamuelewa kweli? Eh? Unamuelewa kweli?
Sikilizeni nyinyi. Naona nyinyi sasa mmeshaanza kunipanda kichwani. Subiri baba yenu mdogo aje. Twende mwanangu.
Yaani kaka wewe nikwambie huyu ni kazi, wewe unafanya kule kweli ndio kule kazi. Unaweza kusomea kazi kule kule nini kaka? Unaweza.
Ah, unajua da. Yaani kiukweli mama mdogo nashindwa kuelewa humu ndani yani. Yaani umekuwa kinara humu ndani unamtetea au dada yetu. Ah, sisi tunataka tumpe malezi huyu mtoto wa kike bana. Ah. Yaani mimi kiukweli mimi na ngoja namsubiri baba mdogo.
Mbona kama sielewi?
Uelewe nini?
Simu yangu inanidanganya au simu yangu
Inakudanganya? Umeona sasa?
Hii si live kabisa ilikuwa live. Kwa hiyo ina maana tuseme hamjaona kilichotokea?
Vipi kitu kilichotokea?
Ah, mwezi mkasema hamjaona bana kilichotokea. Hivi tuseme hamjaona kabisa? Mamdogo hamjaona?
Kitu gani?
Kabisa hamjaona mamdogo. Kweli kweli kabisa kaka.
Ali mdogo wangu, Ali mdogo wangu.
Ah, basi samahani jamani, samahani, samahani.
Sisi tulikuwepo hapa sote. Au mama mdogo nini umeona nini?
Samahani jamani. Basi tuendelee na kikao, tuendelee na kikao, samahani jamani.
Na mimi na umeona kitu gani? Mdogo wangu, hizo ni
Samahani kakangu, samahani.
Basi kama mimi ninachoongea mwezi kumsikiliza, hamna hata haja kukaa na nyinyi.
sio hivyo mama mdogo.
Mdogo.
Cheki.
We nani Samiri na huyu nani huyu nani Ali na huyu nani
Wewe Amina si unaitwa, si unaitwa.
Amina. Sasa mimi nimewaita kidogo, kuna shida. Jana tumeongea na mama mdogo wenu, anasema mna matatizo sana. Sasa huyu mtoto wa kike huyu apati la, yaani mnamhangaisha. Sasa mimi nikasema sasa ina maana hawa toka baba mdogo wao amefariki tu, toka baba na mama wamefariki, na maana mimi mama mdogo baba mdogo wameacha mizigo Ambayo ni ya shida. Kwa nini huyu mtoto wa kike mkoseshe raha nyie? Eh? Hiyo ukiona nani wewe Samiri, wewe ni mkubwa kidogo. Ukiona hiyo inakuja. Eh? Inakuja.
Hapana baba mdogo, lakini baba mdogo sisi hapa hamna shida kabisa baba mdogo. Sema tu Damina anapenda sana
Sasa sikiliza.
Naomba mdogo.
Sikiliza sana. Sikiliza sana.
Naomba.
Wewe Ali, wewe ni mdogo sana.
Naam baba.
Huyu ni dada yako kabisa huyu. Wewe sio kumnyanyasa huyu dada yako kabisa huyu. Kila siku mtoto hapa. Yaani eh?
Lakini ba mdogo, samahani ba mdogo.
Ongea nikusikie na wewe.
Unajua ba mdogo,
Eh. Nini kinachosababisha huyu mnamtesa nini?
huyu
Hebu nipe jibu.
mdogo wetu huyu, naam.
Eh.
Huyu mdogo wetu huyu. Yaani huyu ba mdogo. Huyu amekuwa kutuchochea sisi kwa mamdogo kila siku. Yaani kila siku sisi tunaonekana hapa. Yaani kama haupo ba mdogo.
Basi. Basi.
Shida baba.
Basi. Basi. Mnanichoma moyo sana, mnanikumbusha. Mnanikumbusha sana kakaangu alipokufa.
Ah, basi ba mdogo, basi ba mdogo, basi. Basi ba mdogo.
Sasa sikia, Samiri, wewe ni mtu mzima.
Naam mzee wangu.
Waangalie hawa watoto wako.
Sawa.
Na nimesikia watu wanaongea, hata mama mdogo wenu alisema huyu nani Ali huyu anavuta manani nani nini nani wanaita nini mbangi. Sasa angalia huyu mtoto. Sasa nani Samiri, nani huyu Ali,
Naam mzee wangu.
Naam baba.
mimi naenda zangu, lakini Ali acha.
Sawa baba. Samehe baba, nisamehe.
Nani
Amina.
na huyu. Sasa ongea na kaka zako, umeshamaliza sawa? Kila kitu watatoa. Mkae hata majirani wakiona ye watu wanaishi safi.
Ni kweli mzee wangu. Kweli kabisa.
Samiri, wewe ni mkubwa na kuachia majukumu haya.
Hamna neno mzee wangu.
Haya, sawa. Mimi wacha niende.
Sawa baba. Safari njema.
Haya.
Nadhani umenisikiliza vizuri Ali. Na mzee jinsi alivyosema. Huyu ni dada yetu. Hivi ina maana kwamba alafu na wewe usifikiri kwamba labda na wewe nakuunga mkono, umeshindikana.
Huyu atanijua vizuri.
Nilisubiri tu ba mdogo atoke, alafu nikufinya haya masikio wewe
Bangi. Uliniona. Mwache.
Ishakuwa noma hii mzee.
Sasa hapa kuna nini jamani? Eh? Au ndo bangi zenyewe?
Kwenda.
Umeona sasa kaka? Unakumbuka ile siku ya kikao? Unakumbuka siku ya kikao? Ukasema bangi, bangi, bangi. Umeona sasa? Umeona kilichotokea pale? Umeona kilichotokea pale? Sasa ndo siku ya kikao sasa. Umeona kilichotokea pale? Umekumbuka lakini siku ya kikao unakumbuka vizuri? Niliwaambia mkasema ni bangi.
Ila mdogo wangu
Basi.
ili swala la kiutu uzima mdogo wangu. Utapona na
Samiri, niliacha pochi hapo kuniangalizia?
vipi? Pochi?
Ndio.
Na maana kwamba unamaanisha mimi ndo nimekuibia pochi na simu, si ndio?
Hapana, ninauliza.
Unauliza kitu gani?
Maana humu ndani tumebaki wawili tu, sasa nani atakuwa
Kwanza penyewe umepita hapa hata hujataka kunisalimia. Hivi mtoto mpuzi ni?
Mimi nataka pochi yangu.
Kwenda bana, usinichanganyie siku mimi bana. Wewe umerogwa nini? Ha! Mtoto vipi huyu? Kwenda bana. Mpuzi wewe.
Pata mambo yako huko. Kwenda huko mbuzi.
Wewe nani? Na unajua kufanya nini?
Ndio, mimi nimepanga hapa hapa mtaani kwa mzee mmoja hapo hivyo sijui nimemsahau jina, ila mimi niko hapa hapa mtaani, mbona ni mzaliwa hapa hapa.
Mimi mbona sikufahamu na umeingiaje humu ndani? Mbona milango yote imefungwa?
Achana na hayo maswali, mimi kilichonileta hapa nataka nikwambie simu yako utaipata.
Nani amekwambia nimebeba simu?
Nafahamu kwamba umepoteza simu.
Haya, kwa kuwa umeshaniambia nitaipata basi nenda.
Haya, nikutakie siku njema.
Okay, poa.
Amina mwanangu, mimi nimekuita hapa. Naona mimi bora niondoke. Hawa kaka zako siku moja watakuja kuniua. Nimeongea na babako mdogo, ameniambia mpaka atakaporudi, lakini mimi nimeshindwa mwanangu.
Lakini mama, sasa ukiondoka humu ndani mimi nitabaki na nani? Wewe mwenyewe ndio unajua kabisa mimi wewe ndio kimbilio langu humu ndani. Eh? Na kuna siku hata nishaiwekewa sumu, lakini kwa bahati nzuri siku
Kuna mazi kaingia hapa kaka. Yaani kifaa ni kifaa kweli yani kaka.
Ah, huyo demu.
We acha. Mimi nakwambia kakaangu. Wezi amini.
Yaani wewe mdogo wangu siku zote umekosaga jambo zuri la kunieleza, yani mimi kama kaka yako yani.
Ah.
Unawazaga mademu.
Ah, shoga yangu kumbe ndo umekuja. Karibu.
Ah, mbona tu upokei simu? Umepiga simu, umepiga hakuna mtu ananipokea.
Karibu. Kwanza karibu jamani shoga yangu. Wow.
Mambo.
Poa vipi?
Simu ushiki.
Ah, nilikuwepo jikoni, si unajua tena nilikuwa napika pika, simu nimeacha sebuleni huko.
Kipeani hata jamani.
Rafiki yangu ndio hivyo, nimekumisi.
Nzuri. Eh, pia nakumisi.
Umepeania hata.
Kwa yule mtoto. Kwa yule mtoto.
Mimi ni wa tofauti sana mdogo wangu.
Ah, sasa sikia. Ukishindwa mimi nitapita nayo kaka. Yaani mimi nitapita nayo huwezi amini.
Sawa sawa basi.
Ah, fresh, wewe fresh kaka.
Basi naomba uniache mdogo wangu. Sawa.
Ila mimi napita nayo kaka.
Sawa.
Fresh.
Hamna shida mdogo wangu, ila utanikumbukaga sana mdogo wangu.
Ah, fresh bana, fresh.
Kila siku huwa naimba na wewe sana. Tumia akili. Ah, mtoto wengine bwana. Oh.
Karibu.
Shoga yangu, mbona umekonda sana?
Shoga yangu, kwa manyanyaso humu ndani nitaacha kukonda kwa hiyo. Kuna siku niliona ameposti picha huko kwa Priyanka, hebu nisaidie na mimi maana nina shida.
Usijali shoga yangu, nitakusaidia ila kwa sasa hivi muda umeenda sana. Mimi naomba uniruhusu niondoke.
Kwa hiyo itakuwa lini sasa?
Nitakupigia simu nitakuelekeza.
Haya, poa, haina shida.
Haya basi shoga yangu, kwa heri, tutawasiliana.
Haya, poa.
Haya poa.
Haya. Ha! Si pochi yangu jamani hii.